Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendeleza kipindi chetu cha darasa la mwezi wa Ramadhani na lengo haswa la funga. Katika kipindi kilichopita tulikuwepo tunazungumza lengo la funga yenyewe hii ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka Muislamu atoke katika Uislamu aje katika umini ili aweze kuwa mcha Mungu. Sasa tulikuwepo tunatizama huyu mcha Mungu, huyu muumini ana sifa gani? Au tunatarajia mtu baada ya kumaliza mwezi huu mtukufu wa mwezi wa Ramadhani atakuwa na sifa gani? Tulizipitia kwa haraka haraka katika darasa lililopita na tulifafanua sifa ya kwanza, tukasema kad aflaha almu'minina, kad aflaha almu'minuna, kwamba wamefaulu wale waumini. Tukasema sifa ya kwanza alladhina hum fi salatihim khashiuna, sifa ya kwanza kwamba wanakuwa wana ushui katika swala zao. Pili tukawepo katika kipengele ambacho tuliachia cha pili, tukasema walladhina hum an lagawi ma'riduna, na muumini huyu ambaye anajiepusha na mambo ya kipuuzi. Hapa nilizungumza kwamba mambo ya kipuuzi ni mengi na ambayo yanaonekanika katika jamii ya Waislamu kama ni jambo la kawaida. Mambo haya ya kipuuzi yanatawala katika majumba yetu, yanatawala kwa wake zetu, kwa watoto wetu. Lakini niliishia moja ya majambo ya kipuuzi kabisa ni mawigi ambayo yametawala katika majumba ya Waislamu. Baadhi ya Waislamu wapo wanaunga mkono kwamba mawigi ni ana halali. Mimi sipo katika mawigi kuwa ni halali au si halali. The better way, mimi si shekhe mkubwa, mimi ni Darweshi, Darweshi Kimicha, sipo katika malumbano katika haya. Lakini nikasema mimi Darweshi kama Darweshi kama mimi, moja ya mambo ya laghawi katika maisha ya Waislamu ni wake zetu kukataa uhalisia wa yale maumbile yao Mwenyezi Mungu aliyetuumbia na utaifa wetu. Sisi ni Waafrika na kuna maumbile na muonekano wa Mwafrika. Tunapokataa muonekano wetu na tukatamani tuonekanike kama wazungu, tuonekanike kama Wachina, tuonekanike kama Waarabu, kwa mtizamo wa mimi Darwesh Kimicha kama Darwesh Kimicha, maana yake hapo unaingia katika kumkosoa Rabana, kumkosoa Mwenyezi Mungu kwamba hakukutendea haki wewe, ukustahiki kuwa katika umbile hilo uliokuwepo nayo, ukustahiki kuwepo katika hali hiyo uliokuwepo nayo. Mimi kama mimi huwa naona huo ni miongoni mwa mawazo ya kilaghawi ya kumkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatarajia sasa, kwa vile lengo letu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia swaumu lengo lake ni kuja kuwa muumini, na muumini yenyewe inakupelekea kuwa mcha Mungu, na sifa za waumini Mwenyezi Mungu anazitaja. Na tarajia baada ya chuo hichi cha Ramadhani kuisha, ndani ya majumba ya Waislamu mawigi yote yatapigwa moto. Nategemea hiyo katika kila muumini alioingia katika chuo hichi cha Ramadhani, Mwenyezi Mungu akatoa mtaala wake, na mtaala wake wenyewe akasema ya ayyuhalladhina amanu, akawa anazungumza na wale waumini, na wale waumini wenyewe nikawepo nasoma hii surati Almuminuna katika maana mtu atasema Darwish kasema ya ayyuhalladhina amanu, ama hao waumini wenyewe kina nani? Ili nikaweza kusema kwamba kuna tofauti kati ya Waislamu na waumini. Mwenyezi Mungu anazungumza waumini, lakini hata Waislamu wanaoingia katika chuo hichi lengo lao Mwenyezi Mungu anasema laalakum tatakun. Lengo la Waislamu wenyewe nao wanaofunga basi watakapomaliza waifike daraja la kuitwa waumini. Sasa kipindi kilichopita tuliishia hapo, tunaendelea. Miongoni mwa laghawi ambazo zinafanyika watu katika harusi zetu za Kiislamu, laghawi nyingi zinafanyika. Na baada ya Waislamu kumaliza chuo hichi, yule aliyeingia katika mwezi huu wa Ramadhani, sitotarajia, sitosikia kuona imeitwa tena rusha roho katika nyumba ya mtu ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka kesha rusha roho, alafu saa 10 ndio anakuja kufungisha ndoa. Mtume Mwenyezi Mungu katika Uislamu tunasema anikahu nusufu dini, ndoa ni nusu ya dini.
Hii nusu ya dini inaingia katika laghawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waladhina hum an laghawi maaridhuna. Na watu watashangaa kwa nini hazungumzi darasa la Ramadhani? Sasa lengo si darasa, lengo la Ramadhani. Mimi sizungumzi kwamba Ramadhani inafunguka kwa nini. Nafikiri mashehe wengine watakuja kwamba wenda ikawa ukifanya hichi Ramadhani itakuwepo umefungulia, ukifanya hivi Ramadhani itakuwepo imebatilika, tukifanya hivi Ramadhani itakuwepo ikusi. Kuna mashehe watakuja kuzungumza. Mimi katika vipindi vyangu vyote nitakuwa na kwenda na lengo la mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anakusudia nini kwa mfungaji? Mwenyezi Mungu anatarajia nini baada ya siku 30 kufika? Huyu mfungaji atakuwa amebadilika kiasi gani? Huyu mfungaji atakuwa amekuwa muumini kwa kiasi gani? Huyu mfungaji atakuwa amemjua Mwenyezi Mungu kwa kiasi gani? Na huyu mfungaji atakuwa anafata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi gani? Mimi nitakuwa na dili na mambo hayo. Na iwapo tutakuwa kila mwaka tunafunga, kila mwaka tunafunga, baada ya kwisha kufunga lengo analokusudia Mwenyezi Mungu halitokamilika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado atakuwa ana furaha na ile amri yake ambayo ameitoa na lengo lake laalakum tatakun. Tunategemea sasa wale ambao watamaliza kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sifa hii iliyokuwepo nayo hapa ni lazima waifate, waladhina hum lifurujihim khafidhuna, ambao watu sasa watahifadhi miili yao. Kuna watu sasa hivi wameshavaa miniskirt, kuna watu wamevaa suruali zimewabana. Waislamu hawa, kina Mwajuma hawa, kina Hasha hawa, wamevaa visuruali vimewabana, wamevaa visketi vimewabana, wamevaa vitopu makwapa yako wazi, wamebadilisha nywele zao, wamekuwepo kama Waarabu. Lakini kesho tu watarudi katika kuvaa madera, kesho tu watarudi katika kuacha mawigi, kesho tu watarudi katika kuwa katika murwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameagiza mwanamke wa Kiislamu vile anavyotakiwa awe. Sasa tunatarajia baada ya Ramadhani kuisha, sintomuona tena Mwajuma huyu, Asha huyu, Amina huyu, Maimuna huyu eti karudi tena katika kitopu. Kama umerudi tena katika kitopu chako, kama umerudi tena katika suruali yako inayokubana na kukuonesha mwili, umerudi tena katika wigi lako, umerudi tena katika mazingira ya kuvaa kiminisketi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lake laalakum tatakun litakuwa halijakamilika. Maana yake Ramadhani hii haitokusaidia lolote katika maana Ramadhani ina mtaala wake, mtaala wenyewe upate certificate yake, degree yake, na digrii yenyewe tunayokusudia baada ya kuisha mfungo wa Ramadhani, laalakum tatakun, ili uweze kuwa mcha Mungu, ili uweze kuwa muumini. Hatutarajii tena kwamba utarudi baada ya Ramadhani kuisha ukarudi katika kabati lako ukaenda kuchukua kitopu chako ukaja ukakivaa. Hatutarajii baada ya Ramadhani kuisha ukaenda kuchukua suruali yako inayoonyesha mwili nzima, picha halisi ya mwanamke jinsi alivyo na umbile lake la ndani linaonekana, ukaja ukaivaa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo lake litakuwa halijakamilika, na lengo la Ramadhani vile vile litakuwepo halijakamilika. Lengo lako wewe mfungaji litakuwa limekamilika, lakini lengo la Mwenyezi Mungu litakuwa halijakamilika. Labda hapa nizungumze jambo. Tunaposema lengo la wewe mfungaji litakuwa limekamilika, wewe si ulitaka uonekanike mwezi wa Ramadhani hauvai nguo mfupi? Wewe si ulitaka kuonekanike mwezi wa Ramadhani unavaa dela? Wewe si ulitaka uonekanike mwezi wa Ramadhani uvai mawigi ya kufanana na Mwarabu au Mzungu? Wewe si ulikuwa unataka uonekanike mwezi wa Ramadhani ni mstaarabu? Lengo lako wewe lilikuwa hilo, lakini lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilikuwa laalakum tatakuna. Kwa hiyo lengo la kwako wewe utakuwa umelikamilisha, lakini lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kukufanya wewe uje kuwa muumini, la kukufanya wewe kuja kuwa mcha Mungu litakuwepo halijakamilika. Sasa sijui kama ni nani sasa mmiliki wa mbingu na ardhi, ni nani mtoa sheria, ni nani msimamia sheria, kwamba huyu aliyekumba anataka ubadilike kutoka kuacha kuvaa minisketi, ubadilike kuvaa masuruali, ubadilike kuvaa wanaume nao siku hizi wana kawaida, tunasema uchi kwa mwanaume.
Kutoka katika kifua chake juu ya kitovu mpaka katika magoti. Kuna wanaume tena sasa hivi watu wazima kabisa, umri wa kwangu, wanavaa vikaptula, wanavaa vikaptula, wanatembea nao. Hawa tunataka pia wabadilike, kwa sababu mwezi huu wa Ramadhani hatutomuona yule anaovaa kikaptula amevaa kikaptula, anavaa suti nzuri. Sasa hivi mauzo ya kanzu yataongezeka sasa hivi hapa tena kanzu nzuri nzuri. Kwa hiyo tutawaona sasa hivi kina baba sasa wamekuwa nadhifu, wamevaa kanzu nzuri, wamekuwa wastaarabu. Sasa tunategemea baada ya mwezi wa Ramadhani, wewe baba, wewe urudi katika lengo lile lile. Kwa hiyo lengo hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumfanya mwanadamu huyu kumweka katika maadili. Maadili haya ya mwezi wa Ramadhani linaomwandaa huyu mtu kuwa mcha Mungu yatatusaidia sasa. Hatutotegemea tena baba huyu aliyofunga mwezi wa Ramadhani eti akishamaliza mwezi wa Ramadhani anaenda kuwalawiti watu. Ni juzi tu we bwana ulikuwa umefuata amri ya Mwenyezi Mungu usile, ulifuata mwezi wa Mwenyezi Mungu amri zote alizotaka umezifuata, usitukane ulikopo utukani, usile ulikopo usile, umwingilii mkeo mchana, unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mfungo mosi tayari anarudi yeye kuwa basha, wanaita basha, eti shekhe anaitwa basha. Amerudi kuwa basha, anamtafuta mwanaume mwenzake, wanaingia tena katika mahoteli makubwa makubwa kufurahia Ramadhani. Sasa hapa lengo la Ramadhani litakuwa halijakamilika. Mimi bado narudia nasema kwamba lengo langu siku zote litakuwa kuzungumza lengo la Ramadhani. Lengo la Ramadhani laalakum tatakun, ili tuweze kupata wacha Mungu. Kwa hiyo lengo hili la Ramadhani ni watu wabadilike sasa. Baada ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani tuone sasa haya masuala mazima ya ubakaji yanafungua. Tunataka tutizame ripoti za polisi zinaonesha baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha ubakaji umepungua kwa kiasi kikubwa. Baada ya mwezi huu wa Ramadhani tunatarajia sasa swala zima la mashoga, kwa sababu mashoga hawapatikaniki bila mabasha. Hawa mabasha sasa hawatorudi tena kuwashawishi watu kurudi katika masuala ya nini? Ya ushoga, kwa sababu tunaingia katika chuo cha uchamungu. Chuo hichi kinambadilisha mtu kutoka katika hali ya mwanzo aliyokuwepo nayo kabla ya kuingia katika chuo, kisha akarudi sasa katika hali nyingine. Nazungumza hivyo kwa sababu bado tunalala katika aya moja tu, na hapa nitoe tahadhari, manake watu watasema bwana Darueshi kwani aya yenyewe aliyoiona yeye ni hiyo hiyo tu. Sasa labda wapo mashekhe wakubwa wakubwa watakuja kuzungumza, lakini katika elimu yangu mimi ndogo, aya inayozungumza neno kufunga katika Qur'ani mzima ni aya moja. Sasa watakuja kina mashekhe wakubwa wakubwa, kama nimekosea munisamee kwa sababu mimi Darueshi, lakini mimi najua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani nzima aya aliyezungumza neno faradhi ya kufunga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam, mimi najua ni aya moja. Kuna aya zinazozungumza mambo mengi ya kufunga, lakini lile neno kutiba alaikum siyam, aya ni hii na lengo lake laalakum tatakun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo mimi nalenga zaidi lengo baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, wanafunzi walioingia katika chuo hichi, wanafunzi waliokuwa registered katika chuo hichi, tunatarajia watoe matokeo gani katika jamii? Hichi ni chuo. Sasa kama chuo hichi kimekuwa ni chuo cha Mwenyezi Mungu, wanafunzi wake wamekuwa registered katika mwezi huu, lakini baada ya kuisha kutoka chuoni matokeo yenyewe yanakuwa mabaya. Basi hata kwa ni vile vile, labda nimkumbuke marehemu Magufuli pale aliposema tufanye ukaguzi wa vyeti, kisha wakapatikanika wenye digrii wengi feki, wakapatikanika wenye certificate wengi feki, lakini walikuwepo wanamiliki madigrii. Sasa na sisi vile vile kama tutakuwa tumefunga mwezi mzima kisha tukakosa qualification ya chuo chenyewe laalakum tattakun, kwamba Mwenyezi Mungu anatuingiza katika chuo hichi ili tukimaliza kuja kuwa wacha Mungu, basi ufungaji wetu si tuihitaji. Maana naogopa kuita ufungaji feki, maana watu wengine watatangaza vingine, lakini utakuwa ni ufungaji usiokuwa na manufaa yoyote kwa mfungaji.
Kwa yule aliyodhamiria kufunga kama amri ya Mungu, tutakuwa hatujapata manufaa yoyote katika kufunga kwako. Kwa yule aliyodhamiria anaingia mwezi wa Ramadhani kufunga ili ajumuike na watu wanaofunga, ili aonekane na yeye anafunga, ili aonekane na yeye mwezi huu kafunga, basi atakuwa amefanikiwa, kwa sababu watu wamemuona kafunga, watu wamemuona kabadilika, watu wamemuona havai nguo fupi tena, watu wanamuona havai nguo za kubana, watu wanamuona havai tena mawigi, watu wanamuona ajipodoi kama kisanamu. Sasa hawamuoni mwezi wa Ramadhani. Ukishafika mfungo mosi, anarudi katika wigi lake, anarudi katika suruali yake, anarudi katika ministeki yake, anarudi katika kuwa kama sanamu. Sasa chuo hichi kitakuwa hakikumsaidia kitu. Na mimi natoa mwito mapema mapema tu, natoa mwito kwa maimamu mapema mapema, maana bado ndo kwanza tunaanza. Hebu wafanye utafiti wa idadi ya watu wanaoingia katika mwezi wa Ramadhani wakaenda msikitini wakaswali, wale majirani. Hebu maimamu nyinyi mnaosikiza kipindi hichi, kuweni sensitive sasa katika wakati huu. Tizameni wale wote tunaoswali nao katika mwezi huu wa Ramadhani, alafu tukiwatizame kina dada wote walioacha kuvaa suruali, walioacha kuvaa minisketi, walioacha kuvaa mawigi, walioacha kufanya mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu hayapendezi, sasa wamebadilika. Tukishamaliza Ramadhani tu misikiti yote naiomba, lakini mimi ili sio nimuombe mufti ndo atangaze hivyo au shekhe wa mkoa. Rafiki yangu Walidi nitaenda kumuona. Walidi msikivu, Walidi hana malingo, Walidi mtu wote wakati wote ukienda ofisini kwake. Na juzi tulivyokutana naye akasema mlango wangu mimi uko wazi, msiniletee tu nini malalamiko ya misikiti, kesi za misikiti sitaki, lakini yoyote atakayekuja katika kuzungumza jambo la kheri la kuendeleza Uislamu na aje, mlango uko wazi. Mimi nitamwendea Sheikh Walidi kama shekhe wa mkoa aseme hivi: baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani, misikiti yote iunde kamati ya kufuatilia wale Waislamu waliofunga, waliobadilika, sasa wamerudia tena kuvaa mawigi yao. Tukawapigia hodi ngongongo, tukawapigia hodi ngongongo, karibu Bi Aisha, naam, salamu aleikum. Alaikum salam. Ah, hii picha yako si ndio ile juzi ulikuwepo hivi? Leo mbele umerudi katika suruali. Tukawapigia hodi na wanaume vile vile, ngongongo, bwana Kimicha, hodi bwana, karibu. Ah, wewe mbeni umerudi kuvaa katika kikaptula, mbeni sijuzi ulivaa ile kanzu ile, iko wapi ile kanzu? Je, si wewe tulikuwepo katika chuo kimoja? Kile chuo mwenzetu ulifeli umepata sifuri we? Ah, hapana. Tuunde kamati ya kuwazindua wale ambao watakaotaka kurudi. Ziundwe kamati katika misikiti. Sasa misikiti iwe sensitive kuwaona wale watu wote waliokuwepo katika misikiti, majirani, misikiti ya majirani tunawajua, tunawaorodhesha, baadaye tuwe tunawafuatilia wamebaki katika maadili yale tuliyokuwepo nayo mwanzo au wanatuponyoka. Wakituponyoka tuwaendee katika lugha nzuri, tuwakumbushe, tuzungumze nao ili warudi tena, tuwashawishi, tuwaendee, ili ndio litakuwepo lengo letu, na wao watakuwa wamefanikiwa katika Ramadhani yao. Na kama hatukuwafuatilia, basi hasara kubwa itakuwepo inapatikanika. Ni sawa tuna shule inawasajili wanafunzi 100, mwisho wa mwaka wanakuja kupata A watatu, wanakuja kupata B wanne, C watatu, lakini asilimia 99 wakapata 0. Ni mwendelezo wa darasa letu la mwezi wa Ramadhani katika kupitia kipindi cha Masjidi Mtoro TV Online. Lakini mimi kama Darwish Kimicha nitakuwepo na dili lengo na madhumuni ya kufunga. Twama mwendelezo tu tunapokwenda, inshallah tutaendelea katika kipindi kijacho katika mwendelezo huo huo wa vipindi hivi hivi na katika mazungumzo yale yale ya lengo la kufunga mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anataka tubadilike.
Hii ni Mtoro TV.